Ya Taita Taveta wanalalamikia kupingwa kwa ujenzi wa mradi wa mnara eneo la Taveta na serikali ya kaunti hiyo. Mradi huo unahusishwa na kuwakumbuka maaskari wa Kiafrika waliofariki katika vita vya kwanza vya dunia. Wakiongozwa na mshirikishi wa wanaharakati na viongozi wa wazee Jasper Mruttu kutoka eneo bunge la Taveta, wakazi hao wameionyeshea kidole cha lawama serikali ya kaunti kwa kupinga mradi huo kwa sababu zisizoeleweka. Na sasa wanamtaka Gavana Andrew Mwadime kubadili hatua hiyo na kuruhusu kufanyika kwa mradi huo unaolenga kuwanufaisha wananchi na haswa vijana.
Huu mradi unapingwa na county government kwa sababu ambazo zisizoeleweka. Kwanza wanasema kwamba kulikuwa hakuna public participation, wanasema hakuna change of user, lakini tunajaribu kujiuliza kwamba change of user ingestahili kuwa na public participation na county government wenyewe ndio wanatakikana kutufanyia public participation. Sasa inakuwaje wanakataa kutufanyia public participation alafu warudi tena waseme kwamba wanakataa kwa sababu hakuna public participation? Kitu cha pili, huu mradi ni mkubwa sana kwa sababu una watu zaidi ya milioni 10,000 ambao watapata ajira. Vijana wetu zaidi ya 10,000 watapata ajira. Kuna training ya watu zaidi ya 500 watakao kuwa trained. Huu mradi utaweza kurestore masuala ya ufugaji. Kuna zaidi ya milioni 132 ambazo zitatumika kununua mifugo wa kila aina ili wananchi wa Taita Taveta waweze kufanya kufuga. Hii ni reparations kwa sababu ya injustices zilizofanyika wakati wa ukoloni na katika First na Second World War.
Na